Yap, ni siku chache zimebaki kufanya zoezi kubwa kabisa la kuishusha katika maji meli ya MV Mwanza kutoka katika chelezo, kwa maana ya kitanda kile ambacho imekuwa ikiundwa hapo na kuingia kwenye maji ili kupisha shughuli za kuikamilisha. Hapa ni naye mzamiaji ambaye leo amepokea baadhi ya vifaa.
Mimi naitwa Sami Kaengele, diver wa MSSL. Hapa nimeshika kifaa kimoja hapo kinaitwa ni BCD. BCD ni kifaa kinachotumika kubebea chupa za kupigia mbizi chini ya maji na vile vile kama kifaa cha kuokolea maisha kwa diver. Na hivi ni baadhi tu ya vifaa ambavyo tayari kutokana na zoezi letu lililokuwa mbele yetu la kushusha hii meli yetu ya MV Mwanza hapa kazi tu. Vifaa hivi tumeshaanza kuvipata kwa sababu ya zoezi hilo. Na sasa hivi bado naendelea kuwasubiri madaiva wenzangu kutoka Navy jeshini tuje tushirikiane nao katika zoezi hili. Kwa hiyo hivi ni baadhi tu ya vifaa. Baada ya hapo vifaa vingine tutakabidhiwa rasmi na wenzetu hawa kandarasi wetu.
Diver ni nani na umuhimu wake ni nini hasa katika zoezi hilo?
Aha, diver ni mpiga mbizi anayeshughulika kwanza kukagua eneo zima la sehemu husika. Kwa hiyo kwa ujumla diver ni mwangalizi wa usalama katika zoezi husika ambalo tunakwenda kulifanya. Yeah.
Mnataraji kuwa na madivers kama wangapi hivi katika zoezi zima hili?
Aha, katika zoezi zima hili tunategemea kuwa na madaiva kama 8 hivi. 7 wanatoka Navy jeshini Dar es Salaam, alafu na mimi wa MSSL hapa Mwanza. Kwa hiyo jumla tunakuwa watu kama 8. Kwa hata kama ni kazi tutafanya in pair, watu wawili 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 kwenda kushughulika kwenye kazi yenyewe.
Baadhi ya vifaa ambavyo mmekwisha pokea ni vipi?
Aha, kwa mfano hapa kuna compressor kama unavyoiona pale kwa engineer, alafu tuna mitungi 6. Alafu na kifaa kama hiki BCD ni kimoja tu, lakini kuna vingine kama vitano vipo huko ndani hatujakabidhiwa. Kuna underwater camera ambazo zitatusaidia sana katika shughuli zetu za chini ya maji.
Asante. Zoezi hili linafanyika vipi? Huyu hapa mhandisi Mbaraka Said.
Ukiangalia hizi winchi ukiziona kama ziko nchi kavu, lakini kuna hizi cradle ambazo hizi ndio mahususi nazo kwa ajili ya kuifanya hii meli imove kwenda kwenye maji. Ukiangalia hapo kuna hizo pula hizo, umeshaelewa? Na ukiangalia umeona hii moja, lakini utakuona hii moja imebeba hivi vitanda viwili. Ina maana hii winch moja imebeba hivi vitanda vitatu. Umeelewa? Kwa hiyo hizi ni muhimu katika pia ushushaji wa nini? Wa meli. Kwa hiyo mechanism, lakini unaweza ukaniuliza swali, kwa nini sioni nani ata control? Ukiangalia mbele yako kuna container pale. Control ambao wata operate hizi winch watakuwa wako kwenye ile container. Hapa ground kutakuwa na mawasiliano ya radio call wa mtu hapa ground wa kule pamoja na kwenye maji, kwa sababu kwenye maji tutatumia meli yetu mbili, boti zetu mbili, MT Ukerewe pamoja na Linda, kwa ajili hii wakati itaposhuka, kwa sababu tunasema hapa engine huwezi kuziwasha, ni lazima isaidiwe ili kupelekwa sehemu ambalo limepangwa mahususi kwa ajili ya kwenda kumalizia kazi iliyobaki.
Tayari maandalizi yamefikia asilimia 96 na ushee, na siku mbili hizi litafanyika zoezi la majaribio kabla ya siku yenyewe ya tukio zima hasa. Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV.